Ni matumaini yangu kwamba umzima afya, mtazamaji wa Uchaguzi TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo. Kipindi hiki kinakufahamisha habari mbalimbali zilizojiri kwenye magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukiangalia zile kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hayo. Leo ni siku ya Jumatano, tarehe 30 ya mwezi Oktoba 2024, na mimi naitwa Hussein Makame. Karibu. Na tuanze kuliangalia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Samia anasema tutawekeza zaidi elimu na afya. Habari hii imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Asema ni vipaumbele vya serikali, adai anadi nishati safi, kushiriki mjadala wa kimataifa wa masuala ya chakula nchini Marekani. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo kwanza na ikiambatana na habari picha ikimwonyesha hapa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akifungua mkutano wa 11 wa taasisi ya Merck Foundation Africa Asian Luminary iliyofanyika jijini Dar es Salaam hiyo jana. Na habari nyingine ambazo imeandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ni habari inahusu msiba wa Jenerali Musuguri, ikisema kwa heri Jenerali Musuguri, aongoza vita Kagera jeshi kwa miaka 8. Ni habari ikiambatana na habari picha ikionyesha huyo jenerali ambaye ni mkuu wa majeshi mstaafu. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndio habari hii imeandikwa kwa kirefu zaidi. Madaktari wataja magonjwa dalili kupata kiharusi, na bunge lapendekeza bodi ya mikopo uwe mfuko. Ni habari kutoka hapa jijini Dodoma. Ufaulu juu la saba, wavulana watesa Kiingereza na hisabati. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili Habari Leo. Gazeti Habari Leo katika habari zake za michezo na burudani, Yanga kuongoza ligi leo. Ni swali hilo limeulizwa kwa sababu leo kuna mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Big Stars. Kuwaona Taifa Stars Sudani ni bure, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Na habari nyingine ikisema Coastal Yang'ara, Ken Gold Dodoma Jiji za toka sare. Ni Coastal Union wamepata ushindi wa kwanza katika ligi soka ya Tanzania bara baada ya kuichapa Kagera Sukari kwa bao 1-0. Haya ni gazeti la Habari Leo katika habari za michezo na burudani. Na sasa tuliangalia gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa kwanza, ziara ya Dkt. Mwinyi Qatar, Tanzania kupata mbolea ya bei nafuu. Na habari nyingine inasema uwekezaji afya waleta manufaa, asema Dkt. Samia. Na Waziri Lela aanika mafanikio ya wema miaka 4 ya Dkt. Mwinyi, huku Israel Iran zashutumiana kwenye kikao cha UN. Habari zikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Zanzibar Leo. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Zanzibar Leo kuna habari inasema Simba Yanga Singida Big Stars mechi ya mvuto Amaan Complex ni huko Zanzibar. Kipanga yazinduka ligi kuu Zanzibar, na Guardiola Slot waguswa kutimuliwa kwa Erik ten Hag. Ni habari ikitoka huko nchini England. Na sasa tuliangalia gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema madudu ya kutisha mamlaka za mitaa, malipo mabilioni yasiyo na risiti, mzigo wa madeni yabainika, LAAC yatoa neno. Ni habari bila shaka ikitoka bungeni jijini Dodoma. Na habari nyingine zikipamba katika ukurasa huu wa kwanza, nyingine inasema Samia ataka wake marais kuhamasisha nishati safi ya kupikia. Ni habari ikiandikwa kutoka huko Dar es Salaam. Na nyingine inasema mkurugenzi kortini kwa madai ya kuendesha biashara ya upatu. Na habari picha hapa inaonekana washtakiwa wa kesi ya kuendesha biashara ya upatu na utakatishaji fedha shilingi bilioni 3.6, Sultani Mdee akionekana kulia na Frank Tengia wa pili hapa, wakiwa chini ya ulinzi wa kachero wa jeshi la polisi wakificha sura zao baada ya kusomewa mashtaka yanayowakabili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Ni habari picha ikipamba ukurasa huo kwanza gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe katika habari za michezo na burudani, Yanga Sports Club Singida Big Stars vita vya kileleni leo zinashuka dimbani Zanzibar, kila mmoja ikipania kuondoka na alama tatu. Makocha dash dash. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti Nipashe. Nyingine ikisema Simba nguvu zote sasa kwa Mashujaa FC, Balotelli arejea Serie A. Ni habari njema hii ya mtukutu huyu Mario Balotelli.
ikielezwa kwamba anarejea katika ligi ya Italia maarufu kama Serie A. Na habari katika gazeti la Majira kwenye ukurasa wake wa kwanza, ufaulu matokeo darasa la saba nchini wapanda, wavulana wasichana waendelea kuchuana, udanganyifu wazidi kujitokeza, wanafunzi 45 wafutiwa matokeo na 16 waandika matusi. Sasa sijui inakuwaje? Ni habari ambayo imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine anasema Samia ajivunia mafanikio makubwa sekta ya afya, aenda Marekani kuhudhuria mjadala wa Norman E. Borlaug. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Nyingine ikisema Waziri Biteko ahimiza watendaji kusogeza huduma kwa wananchi. ATCL yatakiwa kuongeza safari za ndege Mpanda. Ni habari kutoka huko bila shaka Katavi. Ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Majira katika habari za michezo na burudani, Simba Sports Club yaingia mawindoni kuelekea dirisha dogo CAF Champions League, yani michuano ya Afrika CAF, na Ahmed Ally akiri kutakuwa na ongezeko la wachezaji wachache ila kwa sasa nguvu kubwa wanaelekeza kwenye ligi kuu ya NBC. Ni habari zikiandikwa katika gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mwisho. Haya, gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema ajenda nishati safi ya shika kasi, Rais Samia awapa jukumu wake wa marais Afrika, ataka walibebe suala la nishati kwa ushawishi. Alitoa maagizo hayo alipofungua mkutano uliohudhuriwa na baadhi ya wake wa marais wa nchi 15 barani Afrika. Ni habari picha pia ikipamba katika ukurasa huu wa kwanza. Habari nyingine inasema watahiniwa 974,229 wang'ara darasa la saba. Na habari nyingine inasema Rais Dr. Samia atoa pole kifo cha Jenerali Musuguri. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza gazeti la Uhuru. Habari nyingine inasema Black Stars Yanga ubabe ubabe ya Zanzibar, ni habari ikizungumzia Singida hao. Na Rodri abeba tuzo ya Ballon d'Or, ni habari na ikipamba na habari picha ya kiungo huyo mshambuliaji wa Manchester City ametwaa ile tuzo ya dunia ya Ballon d'Or. Haya, katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Uhuru kuna habari inasema Jota majanga Liverpool na alichoki kuwasha moto Dar es Salaam. Hii ni burudani, sio kwamba unafikiria kwamba utachomwa moto, hapana. Ni habari zikipamba ukurasa huu wa mwisho gazeti la Uhuru. Haya, gazeti la Mwananchi sasa katika ukurasa wake wa kwanza linapamba na habari kubwa kabisa ikisema buriani Jenerali David Musuguri, ni habari ikisema uso wa chuma ni jina alilopewa wakati akiongoza vita vya Kagera. Taarifa ya kifo chake yaleta simanzi. Rais Samia JWTZ wamkumbuka kwa utendaji uliotukuka, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo kwanza wa gazeti la Mwananchi. Amefariki Jenerali Musuguri akiwa ni miaka 104. Yameandikwa mengi na baadhi ya wadau kumzungumzia jenerali huyo Musuguri ambaye alizaliwa mwaka 1920. Aliweza kufanya kazi katika jeshi la wananchi la ulinzi la wananchi wa Tanzania na mambo mbalimbali yanaelezwa kumhusu Musuguri. Anasema alipitia vyeo vyote vya kijeshi kuanzia private mpaka full general, akiwa Mtanzania wa kwanza kupata cheo hicho cha full general. Aliendelea kufanya kazi ya jeshi kwa weledi na ujasiri hadi alipoteuliwa kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi, yani CDF. Kwa mtiririko wa ma CDF wa JWTZ, Jenerali Musuguri alikuwa ni CDF wa tatu. Alistaafu kazi jeshini mwaka 1988 na hapo baada ya kustaafu alikuwa akiishi huko Butiama, lakini amefariki jana juzi huko mkoani Mwanza. Ni habari ya simanzi kwa Watanzania pamoja na jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania. Haya, tukamilishe kipindi hiki cha magazetini leo kwa kuliangalia gazeti la Mwana Sport. Katika ukurasa wa kwanza kunaongoza habari nikisema Gamondi ataka mashine tatu yao amshtua hakuna kichwa. Ni habari ikipapa ukurasa huo wa kwanza ikimuonyesha kocha huyo wa Yanga, mrithi wa Ten Hag Man United ameonekana hapa. Ruud van Nistelrooy anatajwa vile vile na makocha mbalimbali.
Rodri apindua meza Ballon d'Or na Azam yatoa onyo. Imetoa onyo kwa nini? Haya ni habari zilizoandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti Mwanaspoti. Na habari nyingine inasema mabondia waweka heshima Bongo. Ni habari ikizungumzia mabondia mbalimbali na habari picha zikionekana katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwanaspoti. Mtazamaji wa Uchaguzi TV, kufikia hapa niseme sina la ziada kutoka hapa magazetini leo. Nikuage niseme kwa heri.